Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji, nawe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa popote unapotufuatilia ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa inayokujulisha na kukupatia habari, burudani, lakini pia matukio mbalimbali yanayojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania punde tu unapokuwa umeungana nasi. Jambo la msingi ni kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV ili uwe wa kwanza kupata kila video zetu punde zinapowekwa hewani. Jambo la msingi ni kuwa mwanafamilia wa Hatua TV ili uweze kushirikiana nasi karibu kabisa na kutopitwa na matukio mbalimbali. Tangu WCB walipotangaza kuingiza ndege mbili kwa mpigo ndani ya mwezi huu wa 8, hususan Diamond Platnumz ambaye ndiye mbeba maono wa kambi hiyo ya WCB kutangaza rasmi kupitia chawa wake Baba Levo, maana tunaamini taarifa zote zinazotoka kwa Baba Levo zinakuwa ni za ukweli kwa sababu ndiye mtu wa karibu zaidi ambaye kiuhalisia amekuwa akipewa taarifa muhimu na za msingi na za kweli kutoka kwa Diamond Platnumz, kama msemaji hivi wa Diamond Platnumz kututaarifu kwamba Jumanne ya wiki hii helikopta ya Diamond Platnumz itaingia nchini Tanzania, lakini sambamba na hilo itafuatiwa na private jet ambayo pia katika wiki hii hii itaingia rasmi ndani ya nchi na itakuwa ni sehemu njema kabisa na bora ya wana WCB kujivunia ama kufurahia uwepo wa helikopta pamoja na private jet ndani ya nchi ya Tanzania, jambo ambalo kiuhalisia ni jema na lenye mvuto mkubwa sana. Sasa Konde Music Worldwide pamoja na WCB tunajua ni watu hawa ni ndugu kabisa ambao huwa hawakai pamoja muda mrefu bila kuvutana, bila kukwarulana. Tambo za WCB kwamba nyie mna nini, hamna pesa, hamtufikii popote, zimewaibua na kuwainua Konde Music Worldwide na wao kutoa tamko rasmi kwamba kumbe uwezekano na wa kufanya kitu kama hicho wanao. Kama nilivyokujulisha hapo awali, ushindani wenye tija katika tasnia yoyote ile ama katika uzalishaji wa aina yoyote ile, kiwanda chochote kile, ni vema sana na unahitajika sana, ila kama kuna ushindani ambao unatengeneza uadui na kufikia hatua kufanyiana unyama, huo huwa hauna tija kabisa na hauungwi mkono kwa namna moja ama nyingine. Sasa Konde Music Worldwide pamoja na timu yao, yani hapa tunazungumzia timu Konde Gang pamoja na timu WCB, kila mmoja amejitapa kwa nafasi yake, ameonyesha ukubwa wake kwa namna yoyote ile ambayo yeye anaamini ni mkubwa kuliko mwenzie. Japo Diamond Platnumz ameshatangulia na kutamka wazi kwamba ndege inaingia muda wowote. Sasa wana Konde Music Worldwide anasema hakuna kitu chochote ambacho anaweza kakifanya Diamond Platnumz Harmonize akashindwa kukifanya. Wakatolea mfano spend ambayo ameitumia katika kununua magari mfululizo, magari ya thamani, magari matatu ndani ya wakati mmoja. Tunafahamu kwamba Harmonize alikuwa anatumia aina ya Toyota Land Cruiser ambayo ile ilikuwa ni V8 nyeusi, akaongeza nyeupe ambayo pia ni V8 vile vile, ambazo thamani ni milioni 100 jamani, zile gari kiuhalisia. Akachukua bado pia hapo hapo akaongeza range mbili ambazo zilichukuliwa mahususi kabisa kwa ajili ya mpenzi wake, kitu ambacho kinawafanya Konde Music Worldwide kwenda mbele na kutamba zaidi kwamba Harmonize hawezi akashindwa kirahisi na Diamond Platnumz ama hawezi akashindwa kitu chochote. Lakini WCB na wao wanaenda mbali zaidi kwamba pesa za Harmonize ni hela ambazo tuseme ni za mayai, ni za karanga, lakini hawezi akafikia kwenye pesa za Diamond Platnumz. Kwanza wengi wanasema Harmonize anafanya spending kwa kurupuka na ndio maana anaumia, lakini Diamond Platnumz anafanya matumizi kwa mipango na mikakati madhubuti kabisa ya kuendeleza karia yake na kumfanya aweze kufika mbali zaidi, tofauti na Harmonize ambaye anafanya kwa mihemko. Je, hii lina ukweli ndani yake? Yote hayo mimi sina nafasi ya kuyajibia zaidi ya Konde Music Worldwide ambao wao wamekuwa wakitupiana maneno. Sasa vipi kuhusu ndege ya Konde Gang? Wao wanasema hakuna lisilowezekana chini ya jua, hakuna lisilowezekana katika ukanda huu wa dunia ambao Mwenyezi Mungu ameruhusu watu wakawa nao. Anasema hakuna jambo lolote ambalo linaweza likashindikana, kwa sababu wao wanaamini wanaweza wakafanya zaidi ya kile ambacho watu wengine wanahisi kinaweza kikafanyika. Lakini kiuhalisia ukweli ni kwamba hakuna jambo lolote lile ambalo kweli duniani linashindikana. Na mimi narudi kidogo kwenye upande wa Konde Music Worldwide ambao wao wanasema hawaoni kipya chochote, hawaoni jipya lolote kutoka kwa Diamond Platnumz. Ukweli ni kwamba ndiye anayewa inspire na kufanya na wao wakafikiria jambo hilo. Nikumbushe tu kitu kimoja kwamba tangu Diamond Platnumz ameachana na Harmonize kumekuwa na maneno mengi sana, si kwa upande wa Harmonize, lakini pia si kwa upande wa Diamond Platnumz. Kila mmoja amejaribu kufutia upande wake, kila mmoja amekuwa na maneno mengi zaidi wakijaribu kuzungumzia na kuweka wazi kabisa mfumo mzima wa maisha yanavyoenda, mfumo mzima wa namna ambavyo recording label zao zinaendeshwa na mambo kadha wa kadha. Kiuhalisia kila mmoja amekuwa akivutia upande wake, na ndio maana kipindi hiki mjadala mkubwa zaidi ambao umetawala katika mitandao ya kijamii ni Konde Music Worldwide kwamba wanamshawishi Harmonize kwamba sasa anunua ndege, onyesha ukubwa na onyesha kwamba wewe hushindi lolote, onyesha ukweli kwamba hutishiki na kitu chochote kile, kwa sababu uwezo wa kufanya jambo lolote lile unao, uwezo wa kufanya swala lolote lile unao. Ni issue ambayo kiuhalisia imekuwa ni kubwa sana na watu wengi wanajadili kwamba Konde Music Worldwide anaweza kaingiza ndege muda wowote. Swali ambalo mimi nabaki nalo kichwani ni kwamba je, atakuwa amenunua ndege kwa sababu ni pesa ambayo ilikuwa imeandaliwa, au atakuwa amenunua ndege kwa sababu ni ameshaona WCB ama Harmonize, I mean Diamond Platnumz ameshanunua. Ni kitu ambacho kiuhalisia kila mmoja anajiuliza, kila mmoja anafikiria kwamba huenda wanaweza wakafanya ama fanya matumizi hayo kwa mihemko, kwa haraka, kwa sababu ndugu zake wa upinzani wameamua kufanya hivyo. Sambamba na mali wanazozimiliki haina si ajabu ama ni ukweli usiopingika kwamba recording label zote zimekuwa ni kubwa mpaka tunazijadili. Tunashukuru Mungu kwa sababu wanaendelea kuwakilisha vema nchi yetu, wanaendelea kutuwakilisha vema katika medali za kimataifa, nikimaanisha nje ya mipaka ya Tanzania, japo hawa watu wamekuwa wakirushiana maneno, kila mmoja akiamini mwenzie ni loko, huyu bado hajafikia level za international na stuff kama hizo. Sisi tunawaachia wao wenyewe. Mashabiki wao ndo wana uwezo mkubwa wa kubishana, wao ndo wanaojua namna gani kipi na kipi na kipi, ukweli uko wapi. Sisi ni wenye kuzungumza ukweli kwamba Konde Music Worldwide wametamba kununua ndege yao, kwamba kabla hawaja tangaza ujio wa ndege yao hawataki kusikia chochote kuhusiana na Diamond Platnumz kuingiza ndege ama Konde Music Worldwide, I mean WCB kutamba juu ya ujio wa ndege hizo. Lakini kiuhalisia ni kwamba tayari mwenzao ameshatangaza siku, ni sisi kuhesabu masaa ili tushuhudie helicopter, tushuhudie private jet. Je, kwa wao itakuwa ni lini? Kauli yao ni hakuna linaloshindikana, muda wowote ule tayari inaweza ikashuhudiwa ndege kutoka Konde Music Worldwide. Maoni yako ni muhimu zaidi ndugu mpenzi mtazamaji, acha hapo chini nasi tutajibu moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere. Vipi management inasemaje? Pia acha comment yako nami nitajibu moja kwa moja.